Akafika malaika Mikaeli na Gabrieli wakaja kupigana na mkuu wa Ajemi. Ni Roho Mtakatifu anatoa connection. Si unanielewa? Sasa ukiona wewe sio muombaji, upo kwenye connection ya shetani. Na mtu ambaye sio muombaji anajitengenezea connection ya roho mharibifu ambaye ni roho ya shetani. Anakuja na haribu ndoa. Kila siku mume wako anakupafua mabao. Kila siku ndoa haina amani. Ila saa nyingine wa mama, Mungu asaidie sana. Mama asubuhi unaondoka hujapika. Wanajitokea tu. Hujapika. Mchana hujapika. Sasa katoto kanahubiri mambo ya ndoa. Unajua mimi nikimkumbukaga dada yangu wa kwanza. Tulikuwa tukiingia kuomba tu ndani. Mnaanza. Baba Mungu mwenye neema, naomba itakapofika wakati. Baba Mungu kidifama wa. Sasa si mpaka nikawa nashangaa. Huyu mtu vipi? Roho Mtakatifu anaweka ndani ya mtu moyo wa upendo. Kuna mtu mwingine anasikiza hapa, ana chuki na ndugu zake, ana chuki na watu wa karibu yake, mwingine anamchukia mama mkwe, mwingine baba mkwe, anasema eti mchawi. Hivi ukiona wewe umeokoka halafu eti unamuogopa kwenda kumsalimia mtu, unamwambia wewe ni mchawi, ujue wewe hujaokoka, huna Roho Mtakatifu. Unamwambia mchawi, mchawi. Alafu unaogopa kwenda kumsalimia. Yeye ndo aogope kuja kukusalimia wewe kwa sababu na moto wa Yesu. Sasa wewe unaogopa kwenda kumsalimia, huna Yesu ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu anielewi? Mama amezaa mtoto, mtoto kama usimu kwanza. Anakimbia shule, nyanya hataki shule. Mtoto mdogo. Shetani amepita ufahamu, ana akili. Bado mpo kwenye madhabahu za ukoo. Hivi kuna madhabahu nyingine watu wametamkiwa kwamba huko hamna mtu kusoma afike chuo kama una Yesu. Unakaambia kwa watoto kako, haya nenda shuleni, kanaenda. Kakifika pale kanaanza kuchungulia, mama atoke, mimi nirudi ndani. Kisha toka nakuja kuangalia kiporo, alafu anarudi tena. Lakini ukisha kuokoka, Roho Mtakatifu anatoa hadi familia yako kwenye mavifungo. Sasa wewe hata ndugu zako wanakuchukia. Mimi nikiwa sikia, mimi niko Mwanza nyumbani napigiwa simu, uje utuombee matatizo nyumbani. Haya, wewe umewahi kuitwa kuombea kwenye ukoo? Ndio kwanza hata kwenye vikao hawakuiti. Ila ikifika wakati wa matambiko.